Nataka tuende kwenye lengo kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, wakabidhi watoto wako kwa Mungu mwanzoni mwa maisha yao. Narudia tena. Namba moja, wakabidhi watoto wako kwa Mungu mwanzoni mwa maisha yao. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28 na Luka 2:22. Naomba usome pale, mtumishi wa Mungu.
Neno la Bwana inasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
nami nimempa Bwana mtoto huyu,
nami nimempa Bwana mtoto huyu,
wakati wote atakaokuwa hai
wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana.
amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Naye akamwabudu Bwana huko.
Naye akamwabudu Bwana huko alipomkabidhi mtoto wake. Asante sana. Amempa Mungu mtoto huyo, naye akamwabudu Bwana Mungu wake huko alikompeleka nani? Alipompeleka nani? Mtoto, si ndio? Kuwa na ibada ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwa na ibada iliyo hai, kumlelea mtoto vizuri, maana ni urithi wa nani? Wa Bwana. Kwamba mtoto unaposhindwa kumlelea vizuri, anakuwa na maadili ambayo sio mazuri, anakuwa katika uhuru wake. Hivi nikiuliza swali hapa, hakuna mzazi aliyeshamtuma mtoto alafu mtoto akamwambia mimi siendi? Hakuna mtu kama huyo? Wapo? Anakuambia kwamba mimi siendi. Hivi akikwambia siendi utafanyaje? Utaondoka uende? Alafu nasikia mzazi akisema ya kwamba fulani amefanya nini? Amekataa. Ni mtoto mdogo. Si kwamba hata ana miaka 10 na huenda chekechea, darasa la kwanza, darasa la pili. Fulani, nenda pale dukani ukaniletee kiberiti. Ah, mama mimi siendi. Mimi siendi. Mtume fulani amekataa. Mama anaondoka, anajikumuta, anafanya nini? Anaenda dukani kununua nini? Kiberiti. Ukimuuliza kwa nini unaenda, wewe mtoto yuko wapi? Anasemaje? Amekataa. Ni kweli yule mtoto ana uwezo wa kukataa? Ni kukosa malezi. Tutembee tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba yule mtoto Samuel alipozaliwa alipelekwa hekaluni mwa Bwana. Na alipopelekwa hekaluni mwa Bwana kukabidhiwa kwa Bwana, na mzazi wake akamwabudu Mungu wapi? Huko huko kwenye hilo hekalu. Sasa na sisi tunapomwabudu Mungu kwa njia ya maombi na neno, si hapa kanisani tu, lakini tunafanya ibada na watoto wetu. Na mara nyingine asomaki tu mzazi, hapana. Leo atasoma fulani, kesho atasoma fulani. Wanajipangia kila mtu asome mstari. Alafu akishasoma akitafsiri kidogo, ameweza hajaweza, unaushika ule mstari, unautafsiri, unawafundisha kwa ule mstari. Alafu mkishamaliza mnaomba pamoja. Kama ule mstari ni wa maonyo, unawaonya. Maana pale pale nyumbani Roho Mtakatifu yupo. Unakuta kwamba unawaonya wale watoto ili wakae katika njia ya nani? Njia ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa kitu ninachofundisha. Akae katika njia ya Bwana. Wewe ni mzazi mtu au ni mlezi mtoto yule, hujui alizaliwa wapi, hujui ukoo wake, hujui roho aliyoirithi, maana amezaliwa na roho ambayo wewe hujui. Inamtesa tu yule mtoto, kila siku inamtembeleaka tu. Aidha ni kiburi, aidha ni uongo, aidha ni wizi. Nilikuwa nashuhudia mtoto mmoja juzi, yaani amekataliwa sehemu kabisa, kwa sababu kila akionywa anarudia lile kosa.
Akionywa anakuta amekuja amedogoa hela. Akionywa anasema kwamba nimeacha. Akionywa anarudi sehemu nyingine. Ikabidi aondolewe kwenye lile eneo kabisa. Maana ameshindikana. Ni roho ya kurithi ambayo ametoka nayo huko alikotoka. Huenda baba yake alikuwa wa kudogoa au mama yake alikuwa wa kudogoa, pamoja na ya kwamba amekuja kuacha, lakini yule mtoto ametoka kwenye ile silka na ule hulka nao na ile asili anayo, anatembea nayo, kwamba hata ukimtuma kitu dukani, nenda kaninunulia kitu cha 1000, atakununulia cha 800 na 200, ataweka wapi? Mfukoni. Wako hao. Mtume viungo sokoni, ataenda 5,000, atanunua vya 3,000 au 4,000. La Yesu, sisi zinavunjika, sisi zinaharibika, ufalme wa giza unaharibika. Tumerudisha ndoa nyingi kwa maombi. Sasa tusitumie hiki kitu. Hiki kitu kimeharibu ndoa nyingi na kuvunja ndoa nyingi na kusarapatika. Kimevunja uhusiano na Mungu na wanadamu pia. Kwa hiyo tumsihi Mungu kwamba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilisema ya kwamba wapi Meshaki? Methali sura ya 3 mstari wa 11 na 12, soma pale. Naenda kumaliza.
Neno la Bwana linasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye.
Ndiyo. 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 Asante sana. Usidharau kurudiwa, usidharau kuadhibishwa, usidharau. Lazima ukubali ili ule mema ya nini? Ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu akitoka hapo anaenda msingi, au kuna wale ambao wanaenda boarding. Unakuta ya kwamba ni mambo ya shule tu wanayafahamu, lakini ile nidhamu ya nyumbani hawezi kujua, hawezi kutambua. Mtoto anakuwa hivyo mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Ndio hao ambao unakuta ya kwamba mara nyingine hata wakiolewa unakuta kwamba hata kupika ni shida, lakini hata kutii ni shida, lakini hata kula kile ambacho amekikuta kwa ile familia ni shida, maana yeye alikuwa mtu wa kudegezwa. Mara nyingine nyumbani wanaamkaka saa 1 mpaka saa 1:30, mara nyingine saa 2 hajaamka, na akiamka anakuja anakuta mama yake ameshapika chai, amemwekea na kitafunio, alafu anakula. Ni mtu mzima, anaangalia kitu cha kufanya kama apendavyo, na akiondoka na hiyo tabia huwezi kumgeuza pia. Ndio maana inatakiwa kwamba watoto ukiamka alfajiri na mapema, amsha watoto wako, maana wale ni wageni katika nyumba yetu, hatutadumu nao. Mimi nikienda pale nyumbani tuko na mzee tu peke yetu pale, na yule anayetusaidia basi. Wageni wetu wako kwao, wakipenda ndio wanakuja kutusalimia. Je, kama niliwadegeza, niliwafanya kimayai mayai, wangeenda kufanyaje huko kwao? Wangekaa? Angekuwa anarudi rudi mama, alafu akisemeshwa kidogo simu mama, mama nimegombezwa, mama ikapanda ikashuka, mama, maana hawana malezi. Angekuwa na malezi hata asingepiga simu kwa mama yake siku ambayo wamebishana na mwenzake, ni kwa sababu hakuna malezi. Sasa watoto tuwalelee vizuri, alafu tunaanziaga wakiwa huku kabla hata hawajatoka. Wapendwa, jina la Bwana libarikiwe sana. Muda wangu ni mdogo, naomba soma Meshaki ile Ibrania 1:9, alafu utaenda Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 5, tutaendelea na mengine.
Neno la Bwana linasema, umependa haki, umechukia maasi.
Umetenda haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Asante sana. Unaona hilo neno liko kama mafuta eh? Umependa haki na kuchukia ubaya wa kila namna. Sasa kama umechukia hivyo, na watoto wako kwani watapenda uovu? Watapenda dhambi? Utakuta watoto wanarandaranda barabarani kama hawana mlezi.
Kama hawana msimamizi. Wengine unakuta wanakingwa na magari na mapikipiki na watu baki, kwa sababu ni kwamba wanajitembelea tu. Niliona mtoto mmoja amepitiwa na pikipiki, ilipita naye kabisa. Na ilimpasua, nilijisikia vibaya mno. Jisikia vibaya. Mama anasema mtoto ameenda kucheza na baadaye hana mtoto. Tumwombe Mungu tuweze kuweka watoto wetu kwenye mstari sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umezaa uwe hujazaa, walelee wakubwa wadogo zako ili wakae vizuri. Walelee waende vizuri, wafundishe adabu ya kukaa nyumbani, wafundishe matokeo mazuri ya kutulia nyumbani. Alafu pia unajua ukishawafundisha hivyo baadaye watakuja kukusaidia. Wewe ni mzazi, watakuja kukusaidia. Lakini usipowafundisha si hawatakusaidia. Yaani hakuna mtoto ambaye amelelewa vibaya ambaye anaweza akamsaidia mzazi wala kumsaidia mkubwa wake. Atakuwa tu kama kachokora, anatamani tu mambo ya kidunia. Yaani dunia inamvuta sana na anaona kwamba ndio ya kwake. Lakini tuone ya kwamba watoto ni rasilimali katika maisha yetu, tuwasaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno linasema na nyie kina baba, yaani wazazi, hapo ni wapande zote, msiwachokoze watoto wenu. Maana ukimchokoza pia atakuwa chokora. Kuna mtu ambaye akiangalia mtoto wakati anakula, anaona tu ya kwamba anammalizia chakula. Anasema aondoke nyumbani. Aondoke nyumbani, mbona ulipotaka mtoto, mbona ukusema ya kwamba simtaki? Sasa ameletwa kwako unasema aondoke nyumbani. Aondoke aende wapi? Kuna makabila ya kufukuza watoto, kwamba mtoto tu akishamaliza shule, yaani aondoke, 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 aenda, nenda, nenda, nenda ukapangishe, nenda fata vijana wengine. Akafanye nini? Unamfundisha maisha ya uchokora. Mfundishe kufanya kazi ili unapoleta kipato naye awe na cha kwake. Mungu atusaidie sana. Lakini usimfukuze, mbaya sana. Hiyo ndio kuwachokoza watoto, kuona ya kwamba ananimalizia chakula. Akasema mmoja akasema kwamba naona mpaka uchungu unapokula ugali wangu. Sasa kama unaona uchungu anapokula ugali wako, mbona ulimleta duniani? Si alikupitia wewe? Tena si ungemshukuru Mungu na watoto? Siku ya kuanguka si ndio watakao kuinua? Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto ni rasilimali, niwaambie. Mungu atusaidie sana. Mimi waka ninatembeaka na vielelezo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nina mtoto wangu wa kwanza kabisa. Kabisa. Yeye ni mtumishi wa Mungu, leo ni mama mchungaji. Naye ana mtoto wake wa kwanza. Nilivyovaa hivi ni mtoto wake wa kwanza. Ndiye amenivalisha kabisa. Nisingemlelea huyo mtoto, naye akamlelea mtoto wake vizuri. Nilikuwa na maombi yake kuanzia Jumapili. Nguo niliyovaa Jumapili ni ya huyo mjukuu wangu wa kwanza. Na leo nikaweka hii ya pili. Ni ya mtoto wangu huyo wa kwanza, huyo mjukuu wangu wa kwanza. Kwa nini yule binti anafanya hivyo? Kwa sababu amelelewa vizuri. Anajua ya kwamba kuna kwenda kumsalimia bibi yangu, kuna siku namtumia zawadi yangu. Sio hicho tu, mimi nina vitu vingi, watoto wangu wamenibariki. Mungu atusaidie sana. Kabisa kabisa kabisa. Yaani siwabaki na wanajua kabisa sifikifiki kwao, lakini mpaka Pasaka hapa wameshaandaa na ya kuvaa tayari. Binti yangu ameshavaa na ameshaandaa na ya kuvaa Pasaka. Kwamba mama utavaa kitu kingine, utavaa hiki Pasaka na mimi nitavaa ili nimtukuze Kristo, maana wamelelewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Si kwa kuchapa sana, lakini kulipitia neno la Mungu na maadili ya kimungu, na jinsi ambavyo nilikuwa ninawaamsha kabla usiku haujaisha.
Siamkake alafu nimwache mtoto ndani. Mpaka hao nilionao sasa hivi ambao mimi sijui kwamba walizaliwa wapi, lakini Mungu amewaleta kwangu. Wengine wanachukia, wapendi, wengine wanalala kama wagonjwa, na waambiaka kwamba ukivuta ugonjwa utakugandamiza mpaka utakuua. Ukivuta ugonjwa unakuua na uondoki, hata uombewe namna gani, uondoki hauondoki. Nasema uponyaji wa kipekee ni kukubali na kutii watoto wazee wazazi wao. Mungu atusaidie sana. Ibada hizi unazosikia za mitaa, unaweza ukaenda ukakuta ni wazee tu, lakini vijana wamelala ndani. Yaani saa moja ndio ananyoosha goti vizuri. Analala mpaka mzazi atoke kwenye ibada ya mtaa. Yeye anajigeuza geuza pale kitandani, utafikiri ni katoto kakondoo kako pale. Wapendwa, mimi naingia na fimbo tu nacharaza vizuri sana. Lazima atoke. Na waambiaka ya kwamba yaani kupaki kucha, hata kama una kazi unafanya, ondoka, tembea huko nje, alafu vuta hewa ya Mungu. Ni lazima utabarikiwa tu. Mungu atakupa tu kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwalelea watoto katika njia nzuri ya nidhamu na ya adabu. Mungu atusaidie sana. Kabisa. Alafu nione kijana hapa anasema anafunga ndoa na binti ambaye ajue kwamba amelelewaje. Na kesho kutwa ni makesi hayo yametuchosha mbaya. Ujue amelelewaje, ujue anafanyaje nyumbani kwao, ujue kwamba anabebwa kimayai mayai, alafu ukimleta hapa kesho kutwa ni makesi. Wewe ukija hamna hata chakula. Alipoona wenzake wanacheza na yeye yuko huko anachekelea, hajui hata kama ameolewa eti mwingine. Kwa sababu ya kukosa malezi. Ninasema kwamba tulee watoto wetu katika njia impasayo, naye ataiacha mpaka atakapokuwa nani? Mzee. Methali ngapi? Methali 6, 22 mstari wa 6. 22 mstari wa 6. Naomba soma pale.
Kitabu cha Methali sura 22 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Asante sana. Hata iacha mpaka atakapokuwa nani? Mzee. Mungu atusaidie sana. Nafikiri na hiki ni kipindi pia cha sikukuu. Siwezi kusema ya wenzetu, lakini nasema ya kwamba ya wale watu ni sikukuu hii. Na wale watu ambao hawawezaki kuadibisha watoto, nasema mwache tu, amekataa, acha aende na wenzake. Wana waacha watoto wanakula vinyago, alafu unasema ya kwamba unamwabudu Mungu na unamjua Mungu wa kweli. Ili umjue Mungu wa kweli, ninaomba kwamba tuone sampo huko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone sura ya Kristo, tuone umbo la Kristo huko nyumbani kwako. Mtoto anakula nyumba hii imekuliwa pilau. Nimekula hapa kidogo. Unakuta wanakimbia kama ng'ombe, wanakimbilia nyumba nyingine. Yaani ndio kuokota masufuria yanayopikwa kwenye sherehe hizi. Leo, kesho na kesho kutwa utakuta wanarilima hivi. Mimi sijaleta hilo somo kwa ajili hiyo. Lakini lilikuwa moyoni mwangu kwamba tujifunze kuwalea watoto wetu katika njia ipasayo, ili wakuwe wakimjua Mungu ni nani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtoto asiwa upande mmoja. Unakuta ya kwamba mtoto ana makosa, baba akitaka kumwadibisha mama anakuja juu. Mtoto ni wenu wote. Ukiona mtoto anaadibishwa, mwambie ya kwamba na mimi nataka nikuweke ya pili. Yaani kabisa. Namwambia na mimi niko hapa, na mimi nakuweka. Mama akiinuka hivyo baba yake anamwambia kwa nini unaleta ujinga? Na kuweka sasa hivi. Ili ajue ya kwamba mko kitu hiki kimoja. Sasa kuna nyumba ambazo zimegawanyika mara mbili. Baba anagandamiziwa hapa. Yaani hata kama ni kachakula kakipiko, Watoto wakila wanapanguza midomo na mama yao, msimwambie. Kwa hiyo akija na sufuria zimeshaoshwa, baba anaangalia kama mwanasesere, maana yeye si ndio wakuleta. Nakuta mzee amekauka, afya hamna, lakini huku vitu vinanona ino kweli. Kimlea mtoto wako vizuri, hata kulia si. Jina la Bwana libarikiwe. Nina kajukuu kangu kamoja. Ninakapendaga kweli. Yaani baba yake akichelewa kutoka kazini yuko pale pale. Anaambiwa njoo kula chakula. Anasema baba yangu hajaja. Njoo kula chakula, baba yangu hajaja. Nikakiki. Baba yake akija ndio anakuja anakaa hapo baba yake alipo, namwambia baba sasa tule. Nimeshindwa kulala baba kabla wewe hujaja. Sasa unaona ile hali. Yule baba hatakonda kabisa kwa ajili ya nani? Ya yule mtoto. Na hawezi kufanyiwa vibaya kwa sababu anajua ya kwamba mshtaki wao yuko hapa. Sasa ni kama yale malezi yalianza vizuri. Hata kama kitakuja nini, hakiwezi kuondoa ule msingi, maana ule msingi ulikuwa ni mzuri sana. Tulee watoto wetu katika njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika mavazi ya leo. Mavazi ya leo ukimfundisha mtoto katika njia ipasayo, utakuta ya kwamba mtoto akuaibishi wewe baba wala mama. Nilikuwa nasikia redio yetu ya habari maalum sema ya kwamba wanavaa visuruali wanatembea kama twiga, maana vimewabana. Kwa hiyo anapotembea utafikiri kimguu ni cha twiga, lakini ni cha mtoto wa kike. Yaani ni mbaya sana. Yaani inatakiwa kwamba tuweke nidhamu. Mungu atusaidie. Lakini tusiwachukie wale wanaovaa suruali, tuwashuhudie, tuwalete. Hata akija na suruali yake huku kanisani mimi nitampokea. Lakini sisi kama kanisa tulee watoto wetu katika njia ipasayo. Wawe na heshima, wawe na adabu, wamtii Mungu, lakini watii wazazi wao. Nishasema hapa kwamba kuna watoto ambao wanamaliza mwaka bila kujua kwamba mzazi wake anakula nini. Lakini hapa anakula kila siku chips nyama, anakula kuku, anakula samaki, anakula na wengine mpaka wanatafuta wachumba wasiri, wazazi hawajui, na wengine kisikute kuna hicho kitu. Nisikie kuna kijana ambaye amempangishia binti chumba na si mke wake. Yaani nikikubaini tu kwako sio kwema. Hiyo ni roho nyingine hiyo. Kuna vijana hapa ambao wanaendaga kwenye ghetto za wasichana hiyo. Maana wasichana mjini wanakaa ghetto na vijana wanakaa ghetto. Si ndio? Hata nikisema anyoshe mkono hata anyoshe. Maana yuko katikati ya wengi. Lakini siku kibainika ndugu, nafikiri siku hiyo tangazo lako ni lingine kabisa. Hatunaga hiyo ratiba. Alafu Yohana na Manase, tafuteni vyumba vya vijana kila mahali, mvitembelee. Hao nao ni watoto, inatakiwa tuwalelee katika njia ipasayo. Unajua kule wanakolala wengine hawana hata godoro la kulalia. Wengine wanalalia boksi. Lakini kila siku anafanya kazi. Hela anapeleka wapi? Anapeleka kwa mrembo ambaye amemuona. Nilikuwa na binti hapa alikuwa anasuka nywele za 50,000. Nikaenda kuchunguza kikazi anachofanya apate hata hiyo 50 kwa mwezi. Na anakula anavaa, lakini ukimwangalia alivyoremba utafikiri nikamke ka mtu, kamwali ka mtu. Nikawa na question mark. Nikasema huyu binti ni vipi? Kila ile nikimwangalia nasikia Roho Mtakatifu anakataa kabisa. Nikamfuatilia. Alipomfuatilia nikakuta kwamba kuna kijana anayemtunza. Na baadaye alikuja kutorosha yule binti. Na alipotorosha kwake hapakuwa amani. Akaenda kuzaa bila ratiba. Akaachwa hapo Solemba. Ndio kazi hiyo. Kwa sababu alikubali maisha ya desu. Maisha ya desu. Apewe hela ya kusuka, apewe hela ya mafuta, Apewe hela ya perfume, apewe hela ya kiatu kizuri. Kijana huko analalia box lakini anamtunza huyu. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Kabisa. Usimtunze mtu ambaye huna ratiba naye, hujafungiwa ndoa na mchungaji wala hujakubaliwa na wazazi wako. Lazima wazazi wa pande zote wakubali. Wakishakubali unalileta kwa mchungaji, tena kwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa wanalileta kwa mchungaji. Tunatambua uchumba wako. Tunakuombea.